Mtazamaji, kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba kinara wa chama cha ANC MusaliaMudavadi ameonya kuwa mzigo wa deni la Kenya unaendelea kuongezeka. Mudavadi amesema taifa hili linakopa pesa kuliko uwezo wake wa kuzilipa, na endapo hatua za kupunguza deni hilo hazitochukuliwa, basi Wakenya watatwikwa mzigo mkubwa. Makamu huyo wa zamani wa rais amesema bado Wakenya wana matumaini endapo watachagua viongozi wanaostahili mwaka 2022. Mwanahabari wetu Suleiman Yeri na maelezo kamili.
Kinara huyo wa ANC alikuwa akihudhuria ibada katika kanisa la Friends mtaa wa Maringo hapa Nairobi, ambapo aliwatahadharisha Wakenya kuwachagua viongozi wanaostahili. Mudavadi aliongeza kuwa uchaguzi mkuu ujao utakuwa muhimu kwa Wakenya ambao watatumia kura kuwachagua viongozi wanaoweza kuimarisha uchumi wa taifa hili. Makamu huyo wa zamani wa rais alionya kuwa Wakenya watajilaumu wenyewe endapo watakubali kugawanywa katika misingi ya kijamii na kuwachagua viongozi wasiostahili.
Na tukizungumza hiyo Fuliza, yale makubwa yanakuja kwenu kama ongezo kwa ushuru, kwa sababu serikali haina pesa.
Taifa hili, kulingana na Mudavadi, linahitaji viongozi aliyejitolea ambaye ataweza kufufua uchumi wa nchi hii.
We must know that there are going to be a lot of repairs to be done and cleanups before we move to the next level.
Kinara huyo wa ANC alitumia fursa hiyo kutetea uamuzi wake wa kuunga mkono mchakato wa BBI, akisema kuwa masuala mengi kwenye mswada huo yalirekebishwa.
And the document that came out, the one that I was now putting a signature to at KICC, was now an amended document. And the concerns we had raised, at least 80% of them had now been dealt with.
Alitoa wito kwa bunge la Seneti kuzingatia sheria wakati wa mjadala kuhusu hoja kumtimua gavana Mike Sonko.
Na tutafaa tuangalie kaunti ya Nairobi kama city. Mimi nimehudumu kama meya hapo. Kuna pia njia ya msamaha, kwa sababu viongozi hao wote tunahitajiana.
Let us speak the truth. How did you arrive at a stage until impeachment is on the table? It's because of impunity. Because you don't want to follow the law. We need leaders who shall know and appreciate the rule of the law.
Baadhi ya viongozi walioandamana naye walipigia debe azma yake ya kuwania urais mwaka 2022.
Na hiyo contract ni mpaka 2022. Siwezi ruka Uhuru Kenyatta because I'm a man of principle, I'm a man of my word. But your contract sitaisha. And after that, I am 100% fully behind MusaliaMudavadi.
Sababu nyinyi mkienda mahali mnasema wewe na nani ndio viongozi wa Luhya. Hatutaki wewe na nani. Wewe, wewe, wewe. Sababu ukisema wewe na huyu mnatuconfuse. Wacha mwingine akuwe namba 2.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.